Sasa sisi tunatoa fursa za kusoma ili watu mjiendeleze. Kwa nini usiende kusoma? Kwa nini usisome uongozi? Kwa nini usisome diplomasia? Kwa nini usisome utawala? Human resource? Kozi zote zinatolewa na kile chuo. Hebu mtumie fursa hizo, kwa sababu tunaposema elimu ni ufunguo wa maisha, tunamaanisha itakusaidia kuongeza ujuzi, uweledi katika utendaji wako na jeshi letu, lakini kwa familia yako pia unajiongezea thamani kwa kuwa na elimu. Kwa wale wa Kristo mtakumbuka maandiko matakatifu kwenye Mithali 4:13. Kitabu cha Biblia kinatuambia mkamate sana elimu. Yaani Biblia iliyoandikwa miaka zaidi ya 2000 kabla ya Kristo, wanasema mkamate sana elimu, usimwache. Yaani elimu imemtemu kama ni mtu, kwa sababu inajua ndiyo itakayokupa thamani na kukufanya wewe uonekane. Usimwache, mshike, ye ndiye uzima wako. Nataka nione viongozi wa kike wengi. Nilianza hapa kusema mnipe taarifa, msinidanganye. Tunakoelekea kila mmoja atakuwa kamanda kwenye nafasi yake. 2024 tuna uchaguzi mdogo, serikali za mitaa. 2025 uchaguzi mkuu. Constable, askari wa usalama barabarani, hatutakagua leseni, tutakupanga kazi ya kwenda kusimamia kule chini mkutano. Lazima tujiandae kisaikolojia.
Afande, umefanya kitu cha kipekee, tunakushukuru sana na tunakuomba mikutano ya aina hii iendelee. Nina imani inaendelea kutujenga na kutufanya tujiamini zaidi na zaidi. Afande, baada ya kusema hayo machache, nikuhakikishie tu kwamba sisi wana TPF Net wote, nina imani sisi hapa tunawakilisha TPF Net wa nchi nzima. Nikuhakikishie tu tutayasimamia, tutayatekeleza yote ambayo umetueleza katika mkutano huu wa leo. Ni mengi umetueleza, ikiwa ni pamoja na usimamizi wa nidhamu ya askari wa kike, tuweze kusimamia, tubadilike, lakini pia tuonyane, na unapoonywa ukubali kuonyeka na kubadilika.
Leo ilikuwa ni siku ya uwasilishaji wa masuala yote tuliojifunza kwenye mkutano mkuu wa wanawake duniani uliofanyika nchini New Zealand, Auckland, ambako tulijifunza mambo mbalimbali. Leo Afande CP Kaganda ambaye ni mwenyekiti wa mtandao wa wanawake polisi Tanzania aliweza kuwasilisha mada zote kwa askari ambao hawakubahatika kwenda, ambao ni wengi na sisi tuliokwenda ni wachache. Kwa hiyo mada zilizotolewa tumeziwasilisha, askari wamepokea kwa mapokeo makubwa sana. Ninaamini kwamba mkutano mwingine utakaofanyika mwakani kwenye nchi ambayo imeteuliwa au imechaguliwa kwa zamu, askari wengi wa kike kutoka Tanzania watajiunga kwa ajili ya kwenda kujifunza zaidi.
Tunashukuru pia kwa uongozi wote wa TPF Net kwa sababu wamekuwa wakiwa kila wanapotoka wakirudi huwa wanatuletea mrejesho ambao unatusaidia. Na mwaka huu mkutano huo ulifanyika katika nchi ya New Zealand, ambao ni mkutano mkuu wa wanawake wa polisi duniani. Hivyo tunashukuru sana, endapo wakiwa wanaenda wanarudi wao wanatuletea mrejesho unatusaidia sana.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.